Mapenzi wewe. You are to do a loyalty test.
Levyne, tafadhali muongeleshe.
Pesa tutakupea.
Wiki moja sio mingi.
Wiki moja ni
Hii mambo imeenda kwa muda mrefu. Nilikubali pia mtoto tufanye DNA. Mwambie tu anisaidie.
Kama vitu tumesema tutarudisha. Si umeona hata tumeleta nini yako title deed.
Pia bado mngerudisha, si sana.
Hebu nipatie title deed kwanza niangalie.
Hata mngerudisha nao ni lazima.
Hello, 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 what's up, what's up guys, again, welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kwamba una subscribe, una like hii video, alafu unakumbuka hapo hivyo kushare. So guys, mkiangalia hapo hivi, tuko katika nyumba fulani hapo hivi, na mkiangalia hapa kando yangu niko na Aggrey, niko na Michelle, alafu na niko na mama Michelle. So na hapo ukiangalia juu ya meza, you can see there is a certain paper, and that paper ni kwamba it's a title deed. So mkumbuke kwamba Aggrey alikuwa amepoteza title deed yake, some of items zake, na tumekuja hapa hivi na tumeitwa hapa hivi na mama Michelle. Mwanzo hali ya Michelle haiko sawa hata kidogo, lakini wametuita hapa hivi, tunataka kujua the reason as to why wametuita hapa hivi na tusikize. So guys, stay tuned, msitoke hapo, remember to like this video, achilia comment yako hapo hivi to share. Haya, Aggrey, mambo vipi?
Poa sana. Niko poa. Fika hapa nisikie mama Michelle anasema aje na Michelle wake. Nisikie lenye wanasema ni lipi.
So hapa hivi guys, I think you may be expecting daktari angekuwa hapa, lakini daktari hakuja hapa hivi, akaambia akaelekeza Aggrey cha kufanya. So tuko hapa hivi, sababu ambayo tuko hapa ni kwamba Michelle na mamake waweza kuita hapa hivi wakatuambia kwamba Michelle amezidiwa na hii hali ambayo ako hata kwa sasa. Michelle, unaweza ukatoa kitu ambacho umevalia kwa uso jamani?
Hapana.
Eh?
Hapana. Inakaa vibaya. Inaendelea kuzidi.
So it's better ukitoa tukiangalia ndo tujue.
Hapana. Iteni tu daktari ama uambie ndugu yako anisaidie.
Ma'am, kwaje?
Niko poa.
So wewe ndio umeweza kuniita hapa hivi ukasema kwamba tukuje hapa hivi. Sababu ni ipi?
Sababu msichana wangu anaendelea kuwa vibaya na tulikuwa tunataka kurudishia Aggrey title deed yake ndiposa asaidie huyu msichana wangu akuwe sawa.
Na pesa je, na pesa ambazo ni zake?
Pesa tutarudisha baadaye, juu zichukuliwa tutarudisha baadaye. Achukue hii title deed yake, alafu pesa tutaleta. Akiona hii title deed ajue pesa ziko.
Michelle anasema vipi?
Levin, ambia tu Aggrey anisaidie.
Ako hapa hivi. Aggrey, songa hapo hivi karibu. Ndio hapa Aggrey, muongeleshe.
Nasema aje, hebu ongea nisikie.
Nisaidie tu nirudi vizuri. Pesa zako nitarudisha baadaye kwa sababu Dani alitugeuka akachukua zile pesa. Yeah.
Na
Alienda na pesa zenye zilikuwa kwa bag. Ile kitu tumebaki nayo ni title deed ya Aggrey tuko nayo.
So Dana amekugeuka tena umenianza sasa. So unataka unirudie juu Dana amekugeuka?
Si ati nataka nikurudie, nataka tu nitengeneze nikurudishie vitu zako. Hiyo ingine tutaongea baadaye.
Hakuna kitu ya kuongea, ukinirudishia ni hivyo. Tumeelewana?
Levyne, naongea na ndugu yako. Niko kwa hali mbaya.
Okay, najua title deed umekubali mtarudisha, si ndio?
Yeah, hata iko hapa.
Na pesa zake je?
Pesa zenye zilikuwa kwa bag zilienda na Dan. So pesa zenye niko nazo kwa account haziwezi fika hizo pesa zake zile nilibakisha.
So unajua bado kuna balance yangu. Acha na za bag. Kuna balance.
Tutashughulikia na mamangu.
Hadi lini? Hebu niambie kwanza nijue.
Tutakurudishia title deed kwanza, unirudishe vizuri, uite daktari, alafu hizo pesa zingine tutakushughulikia.
Si lazima daktari akuwa hapa.
Daktari ametutuma hapa, sio lazima kwa hapa.
Si lazima akuwa hapa.
Daktari ndiye ametutuma hapa hivi.
Levyne, naongea na ndugu yako anisaidie. Naomba msamaha.
Si uniambie pesa napata aje? Sijakataa kukusaidia.
Pesa tutakutafutia, mamangu ako hapa, tutashughulikia hiyo pesa na yeye.
Hadi lini?
Haitamaliza muda.
Si ndio nataka mniambie kama ni mwezi mmoja, niambie kama ni wiki moja, kama ni siku tatu, niambie muda fulani utapata pesa yako, ndio nijue.
Sawa sawa.
Ndio mkikosa kunipea hiyo muda alafu nione kitu nafanya tena.
Tutakurudishia kwa wiki moja, tupee wiki.
Kimoja ni mingi.
Si mingi, si mingi.
Ni mingi sana.
Si tumeomba msamaha.
Levyne, tafadhali muongeleshe.
Pesa tutakupea.
Wiki moja sio mingi.
Wiki moja ni
Hii mambo imeenda kwa muda mrefu. Nilikubali pia mtoto tufanye DNA. Mwambie tu anisaidie.
Kama vitu tumesema tutarudisha. Si umeona hata tumeleta nini yako
Pia bado
Hebu
title deed.
mngerudisha, si sahi.
nipatie title deed kwanza niangalie.
Hata mngerudisha nao ni lazima.
Sasa tupe tu wiki moja.
You guys mnaweza angalia. Mnaweza chukua angalia. Nasema kwamba
Umwambie tu anisaidie nirudi kwa hali yangu ndio niweze pia kumtafutia pesa. Juu hata nikiwa hapa siwezi nikatoka, hakuna mahali naweza enda. Hata mamangu kama anaweza pata hizo pesa hawezi pata yote. Mimi nataka ndio nimshughulikie.
Sasa anapata wapi? Anazipata wapi? Ndio nataka kujua.
Si wewe unataka tu pesa?
Yeah.
Eh.
Pesa
Tupe one week.
akiwa sawa tutashughulika.
Tutatafuta
Atanisaidia kushughulika pesa zote tukupe. Wiki moja. Please.
tafadhali tupatie tu wiki moja.
Wiki moja tu. Kama unaweza. Kwa ajali yako.
Unajua Michelle alikuwa na kiburi sana. Namuomba pesa zangu anakataa, hata ulinitusi. But sasa hivi mnalia.
Sasa tunalia. Kwa hivyo tuliomba msamaha. Acha kurudia huko huko, ulirudia hiyo maneno sana. Sasa kama ume decide kutusaidia na tumesema tutarudisha vitu zako, tutarudisha. Ndio umeona tutarudisha.
Passport yangu iko wapi? ID card ziko wapi?
passport yake na ID card, because naona hapo kitu mnaleta ni title deed.
Zingine ziko wapi? Nazo ziko wapi?
Hizo zingine nitamua.
Okay, ile title deed unataka kumaanisha kwamba title deed haikuwa ndani ya bagi ambayo Dan alichukua.
Nilikuwa nimeiweka kando. Nilikuwa nimeseparate hizo vitu zingine juu kuna vile yeye alikuwa amezipack.
Mbona ulikuwa umeweka hii kando?
Cause pia sikuwa na trust Dan pia.
Mbona ukaweka hii kando?
So nilikuwa nimeweka vitu separate. Alafu vile ulikuwa umezipanga pia hapo ndani, hiyo title deed haikuwa pamoja na pesa, kuna vile ulikuwa umezipack, so nilikuwa nimeziweka separate. Sasa yeye hata hakuona hiyo.
Mbona ukazitoa? Mbona ukazitoa? Mbona ukazitoa vile zilikuwa?
Vile nilipeleka kwa nyumba, nilienda nikaangalia vile nini ilikuwa ndani, so nikaziweka separate. Sasa ndani yeye hakujua, nikataki title deed na hizo nini mahali pamoja. Hizo zingine nitakuangalilia, nitakupatia.
Ni vigumu kama una vitu zangu zote. Si rahisi nikusaidie.
Hapana. Sasa
Levin, tafadhali ongea na ndugu yako.
Unajua mimi nimekuja nikijua napata kila kitu changu.
utapata.
Pesa tumekuambia utupee one week.
Niamini, niamini. 1 week utapata hizo vitu zote.
Hizo vitu azitoa wapi kwa sahi na sahi?
Si akaa hivyo one week basi mpate alafu ndio akuja akuwe sawa.
Sasa unajua yeye hata saa hii akiwa kwa hii hali, hata ninashindwa. Hata mafikira hata saa yote nashinda hapo na yeye.
Hata mamangu aendangi mahali.
Akikaa hivi one week si mnaweza leta hiyo pesa bado.
Hapana, sasa si anaenda kunisaidia kuchukua hizo zingine mahali ameweka, na mimi niongezee zile niko nazo.
Na hata sasa hata mikono imegeuka kuwa meupe.
Hatutaki kulete zikiwa nusu. Hatutaki kulete zikiwa nusu. Tunataka kulete zote hiyo pesa.
Levin, talk to your brother. Mi nimemalizana na hii maneno like
Aggrey, una feel aje? From you, like inside of you una feel aje?
nitamrudishia.
Unajua nikijua atanipea vitu zangu, naweza msaidia afanye vitu zake, anipee vitu zangu, niachane na yeye.
Tafadhali.
Sitaki maneno mingi, afanye biashara zao na mimi nifanye zangu. Lakini mkinipea vitu zangu, kama mjanipea bado utakuwa hivyo.
Hapana. Wewe kuwa na roho ya utu.
Pia yeye hakuwa nayo.
Hakuwa nayo, lakini si aliomba msamaha. Msamaha, mtu akiomba msamaha usamehewa. Ndiposa Biblia inasemanga ukikosa kusamehea utasamehewa. Utusamee hata mimi kama mama yake unisamee, nimeomba msamaha, nimemwombea hata msamaha, yeye amejiombea msamaha. Utuhurumie tu.
Uchukue tu hiyo title deed, pesa zako utupee one week tutarudisha.
Tutaleta hizo zingine. Tutaleta.
Na asiporudisha, nimrudishe venye ako hivyo. Ni rahisi sana.
Tukikosa kurudisha, umrudishe. Hatukatai.
Aggrey, decision yako ni gani? Amua tu. Amua tu vile umeamua useme tu.
Najua si amesema asiporudisha anarudi hivi. Tuelewane? Hakuna shida.
Tunaelewana hiyo.
So title deed Aggrey umeangalia?
Yeah.
Iko poa kabisa.
Kila kitu iko sawa.
So heshima ni ya muhimu zaidi. Na kama tumeagree then tumeagree tafadhali.
Asipoleta msikuje kulia tena.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
So daktari aliweza kutu direct akatuambia tukuje kwanza tujue kama yenyewe vitu ziko, kama ziko tufanye hivyo. Na kwa sasa yuko, kwa sasa ako Kongo.
Lakini ametudirect. Aggrey, kuna kitu tulipatiwa, sio?
Na.
Wapi?
Kwa hapa.
Kuna kitu alituambia tufanye. So haya ni maji ya chumvi, maji ambayo yamechanganyishwa na chumvi, na tukaambiwa vitu fulani ambavyo tulifanya kadhaa hapo hivyo. So daktari hapendi uchawi, hiyo ndio kitu cha kwanza. Na what we need from you ni kwamba tusaidiane, tusiwe like katika hali ya kupigana. Kama umeagree kufanya hivyo, ni vitu za Aggrey zirudishwe. Title deed umerudisha, hizo vingine sifanya the same same thing, Aggrey arudishe vitu zake na kila kitu kikuwe poa. Sawa?
Okay.
Sawa?
Sawa.
Iko sawa?
Utarudisha.
Tusielewane sasa mfike mgeuke. Mkigeuka na mimi nakaza kamba.
Hakuna kugeuka. Unaona huyu mtoto ameteseka muda gani?
Tumekubali.
Hatuwezi geuka. Hatuwezi geuka hata kidogo.
One week nipate pesa zangu. One week.
Utapata.
Haya.
Utapata.
Haya, Aggrey, tufanye jambo lako, lakini the thing mnafaa kujua ni kwamba hata kama ako hivi siti atafanyiwa sahi na apone sahi. Itachukua muda. Daktari sema masaa mangapi?
24.
Masaa 24. Baada ya masaa 24 atakuwa sawa. Sawa Michelle?
Okay.
After 24 hours utakuwa sawa.
Asante.
Na msiporudisha pesa bado utakuwa tena vibaya zaidi.
Sawa? Utarudi zaidi. Sasa utageuza saidi ni mbuzi. So ukisiporejesha utakuwa mbaya zaidi.
Usiporejesha pesa utakuwa vibaya zaidi.
Sawa?
Usikuwe sawa ukuwe na kiburi yenye ulikuwa nao mwanzo.
Sawa?
Sawa.
I agree. So patie daktari sema naweza nimwagie kwa mkono alafu ni sawa. So guys, daktari tupatie maelekezo akatuambia tufanye hivyo, tumwagie maji, yani maji matakatifu, and all will be well. So guys, wacha tumalizie hapa hivi. Aggrey, wacha tumalizie hapa, amwagiwe maji ya kila sehemu, atakuwa sawa. So guys, stay tuned. Remember to subscribe to LevyneTV, remember to comment and share. Wacha tumalize hapa hivi. Then we are going to the DNA.
Okay.
Sawa? After umepona, uko ready kabisa.
Uko ready? DNA.
Yeah, niko ready.
Tuchukue mtoto DNA, the first thing after kupona. Sawa?
Yeah.
Yes. Haya. So guys, remember to subscribe, like, stay tuned.
Asante.